Do you know that in 2026 you can come to Canada as a FIFA World Cup volunteer? Many people in Africa don't know about this golden chance. In this video, I will show you step by step how to apply, which visa you need, and the big advantage of being a volunteer. Usikose hii fursa ya kombe la dunia 2026. Hello everyone na welcome back kwa KHP Canada. Leo nataka kuzungumzia fursa ya kipekee ambao ni mlango mkubwa kwako, mlango mkubwa kwa wengi ambao mnahitaji kuja Canada 2026. Ni World Cup FIFA ama FIFA World Cup 2026 ambao itachezeka hapa Canada. Canada itakuwa ndani ya province mbili, Ontario, mahali ambapo panaitwa Toronto City. So utakuwa na chance ya kukuja Toronto City. Haijalishi unakuja kucheza, unakuja kutizama mpira ama unakuja kuvolunteer, especially kwa wale ambao wanataka kuja kuvolunteer. But ukiwa pia unataka kukuja kutizama mpira, bado itakuwa nafasi kubwa ya kuweza kuweka milango wazi kwa ajili yako. But kwa wale ambao wanataka kutumia hii opportunity kwa ajili ya kuweza kuingia Canada kwa occasion ya FIFA, na kuvolunteer kwa FIFA ni moja kati ya vitu muhimu sana ambazo zinaweza zikasaidia na kuboost CV yako kiwango kikubwa sana. Wengi wamekuwa wakitamani kukuja Canada na pengine hii mwaka haikuwezekana, lakini mwaka ambao unakuja opportunity iko tayari kwa mlango wako. So hili ni jambo ambalo ukiwa unahitaji kuja unatakiwa kulishughulikia kuanzia saa hizi, na ndio maana nikasema haina haja niweze kupoteza muda zaidi ya kuja kukuonesha kile ambacho unatakiwa kufanya, sababu naweza nikakupea information na nisikuoneshe kile ambalo unatakiwa kufanya kwa ajili ya kuweza kufikia hapo, nitakuwa bado ni kama sijakusaidia. Ndio maana nikasema leo nataka nikuoneshe step by step vile ambavyo unaweza ukatumia hii fursa ama hii opportunity kwa ajili ya kuweza kufanikisha ndoto lako la kuweza kuja Canada. Kuna jamaa ambaye alikuwa aliniulizia hili swala last Saturday tukiwa live, na nikamwambia kwamba nitalifanyia kazi, na after hapo kisha kuweza kufanya research ndio nilikuja kupata sasa opportunity ama fursa ambazo ziko. So zaidi ya Mexico na Canada nadhani na America, Canada iko na nafasi mbili, moja ambalo liko Toronto na lingine ambalo liko Vancouver. So hizo sehemu mbili mahali kutachezeka, mahali kutapitika hizo mchezo za mpira wakati wa FIFA World Cup 2026, wanahitaji watu ambao wanaweza wakajitolea kwa ajili ya kuja kuvolunteer kwa kazi mbalimbali. So unaweza kuwa mtu wa kushika ball kurudisha hapo ndani wakati imeenda mbali. Unaweza kuwa mtu wa kusaidia kama ni hao makameraman wao kucharge battery na vitu kadhalika. Sio kusema ya kwamba ni vitu ngumu ndio wewe unaenda kufanya hapo, lakini unaenda kufanya vitu rahisi. Uniform utaprovidiwa, kama ni chakula utaprovidiwa wakati wote ule ambao utakuwa umepangwa kwenye hizo shift. Na ikiwa pia unapenda mchezo wa football ama soka, wakati ambapo haujapangwa kuweza kuhudumia watu siku hiyo, bado uko na kibali ya kuweza kuja kuwatch game ama kutizama mpira wakati wowote ule wa FIFA. So utakuwa na nafasi, hata kama haukuje kuhudumu siku hiyo, bado utakuwa na nafasi ya kuweza kutizama mpira, na itakuwa kitu kubwa sana ambao itaboost CV yako kiwango kia juu. Unajua wakati umevolunteer inapea CV yako nguvu, alafu inalingana umevolunteer kwa kitu gani. Hili ni kombe la dunia.
Ni fursa la kipekee. Hili ni kombe la dunia ama FIFA World Cup 2026 ambao wewe utakuwa umevolunteer na uongeze kwenye CV yako ya kwamba nimewahi kuvolunteer Canada kwa kombe la dunia. Imagine, kwa kombe la dunia ama World Cup. So hii ni fursa ya kipekee ambayo ningetaka uweze kuchangamkia, uweze kuishughulikia sawa na vile ambavyo inatakikana. Nini ambao inahitajika kwa ajili ya wewe kuweza kuapply hii World Cup ama FIFA World Cup 2026 na upate nafasi ya kuweza kuja Canada kwa ajili ya kuvolunteer hapa 2026. Jambo la kwanza kwa wewe kuweza kujoin FIFA Volunteer Team World Cup 2026, unatakiwa kuapply kwenye website la volunteerfifa.com. Ukienda kwenye browser yako na uweze kutype volunteerfifa.com, utafanyikiwa kuweza kuingia moja kwa moja hadi kwenye website ya FIFA. Na usijali, sababu ili website nimekuwekea kwenye description ya video hii. So kwako wewe ni kwenda kuclick moja kwa moja na itakupeleka kwenye website hilo na utaweza kuwa na nafasi ya kuapply. Sio hayo tu, lakini nitakuonesha step by step vile ambavyo uta-apply na kutuma demand yako. Na naomba nikimaliza video hii ama video hii linapokufikia, hakikisha umeenda kulishughulikia na kufanya yale ambayo inahitajika. Ni vile napenda nikuambie kwanza yale ambayo inahitajika na nikuoneshe vile ambavyo uta-apply. Sababu nisipokuambia yale ambayo inahitajika, utaenda tu ku-apply bila kuwa na kila jambo muhimu ama kila document ambayo inahitajika ama kila kitu ambayo inahitajika kwa ajili ya kuweza kufanikisha ombi lako. Jambo la kwanza, unatakiwa kuenda kwenye hili website ambalo nimekuambia ni volunteerfifa.com, ambalo nimekuwekea kwenye description ya video hii. Jambo la pili, unatakiwa ku create account na una register. Ku create a free account ya FIFA kwenye hili website la volunteer. Jambo la tatu, your update about application open. Okay. Ukisha create account, unatakiwa kusubmit application yako. Na application yako make sure umeisubmit mwezi huu mpaka Septemba, ama kuna miezi miwili tu, August na September ndio miezi ambao unatakiwa kuhakikisha umefanya application yako na umesubmit. Una fill out the online application form, sababu kuna application form ambayo iko online hapo. Ukisha create account kwenye hilo website, nitakuonesha hatua kwa hatua vile ambavyo utaifikia. Ukisha kulijaza, unaweka personal information yako kama vile jina, passport details. Hakikisha uko na passport kwa ajili ya kufanya hayo. Unaweka passport details lako. Language pia ni muhimu, weka lugha ambayo uko sawa nayo. Inaweza ikawa lugha ambazo ziko required especially for Canada ni mbili. Inaweza ikawa ni French ama ni English. Kama unaweza ukasikia English, unaweza ukajibu swali la English ni vizuri, ama la French. Ukimaliza hapo, step ambayo inafuata lazima uoneshe your availability during the tournament, inaitwaga tournament ama utayari wako, availability yako hiyo wakati wa michezo ya World Cup ambao itakuwa ni next year mwezi wa June mpaka, I mean, 11 of June ama June 11 mpaka July 19th 2026. So hiyo ndio muda ambao utafanyikiwa kuweza kuja Canada, na ukikuwa hapa sio muda huo tu ndio utapewa, sababu visa ambao utatumia kukuja Canada itakuruhusu kukaa Canada zaidi ya miezi 6. Na ikiwa ulikuja kwa hii fursa ya kuweza kuvolunteer, utakuwa na advantage nyingi sana ambazo zinaweza zikajitokeza hapo. Utakutana na international people, utakutana na Canada employers, utakutana na watu wengi ambao Ni hatua kubwa ya maisha ambayo itafungua pia milango zingine kubwa sana kwako. Hata mimi ambaye niko Canada ninaenda kuapply sababu najua ni muhimu pia kwangu. Litanisaidia pakubwa kukutana na watu international, kukutana na my employers mbalimbali, na opportunity mingi huwa zinajitokeza sehemu kama hizo. Ukikuwa sehemu kama hapo, kuna vitu nyingi sana ambao utaenda ukisikia, utaenda ukijua na utaenda ukisaidika nayo. Ndio hayo ndugu zangu, ni vizuri sana kuweza kufanya hayo. So ukifanyikiwa kuweza kukubaliwa ama ombi lako likiweza kupita, ndio utaweza kufanya sasa application ya Canada Visa, sababu barua ambao FIFA itakupea hiyo inafanya Canada ikushughulikie haraka iwezekanavyo. So hautaandika meseji yako kwa IRCC na ichukue muda wewe kuweza kujibiwa ikiwa umesubmit barua ambao FIFA itakuwa imekutumia. Nadhani tuko pamoja. So step ya pili ambao ni ya visa application wakati umekubaliwa, hiyo nadhani nitaishughulikia wakati ambao tumefanya kwanza ili la kwanza ambalo ni muhimu sana, application ya FIFA ya kuvolunteer kwenye kombe kuu la dunia ama FIFA. So application ndio unatakiwa kufanya kwanza. Ukishamaliza application ndio sasa tutaenda hiyo hatua nyingine. So website ni hili hapa ambalo nimekuwekea hapa, liko kwenye description ya video hii. Hakikisha unafuata mpaka mwisho kusudi uweze kuelewa hatua kwa hatua. Kitu ambao unatakiwa kufanya kwanza ni kuregister. Unatakiwa kuregister kwenye hili website la volunteer. Website linaitwa FIFA Volunteer. Wanasema welcome to the FIFA Volunteer community. Log in to access your account or sign up below. So kwa kuwa hauna account unatakiwa ku login. Wanasema ku create account. Hapa wanasema email address, forgot password. Okay, hiyo alafu next. Hiyo I think ni kwa wale ambao wako na account. Login with FIFA entrance ID. Hapo ni kama umeshapewa. Don't have an account, sign up here. So ikiwa hauna account, hujawahi ku create account na FIFA, unatakiwa kuclick hapa. Sema don't have an account, sign up here. Una click. Ukisha click watakuomba details. Anasema in credential email address. Tafuta email yako, weka confirm email. Hapa ni email. Mimi nimetumia yangu kingphousepro@gmail.com, 6@gmail.com, na ndio unaona wanasema confirm email na confirm. Hapo wanasema password. Password naweza create nikasema kwa mfano bado haijajaza, acha nione ama mnataka niwapee paka password. Saa hii sasa imejaza wrong. Make sure password ambayo umeweka zinafuanana na ikuwe ndefu kiasi ya kwamba line yote itakuweza kuwa green kama vile ambavyo unaona hiyo yangu hapo. This password do not match. Na hawana option ya kuweza ku display password. Haina shida. Okay. I think imematch sasa. Acha niendelee, nitajua huko mbele. Aya, first name, okay. Acha niweke last name. Acha niweke acha nifanye hivi. Sawa. Hiyo ni majina ambayo mimi nimetumia kwa mfano kwa kuweka hiyo. Birthday, ulizaliwa mwezi gani? 19 2025. Unatakiwa kuwa at least na 18 years kuenda juu. So unapojaza make sure umeweka uko na 18 years kuenda juu. 18 years kuenda juu. Acha niseme kwa mfano 2000. Hapa wanasema mobile phone number. Unatakiwa kuweka mobile phone number yako kulingana na country ambao uko, na kwa kuhakikisha ya kwamba iko duniani pote. Hapa wanasema select your country. Country zote ziko hapa. So unaona mpaka Brazil, kuna country zingine hadi sijawahi sikia, Burkina Faso hadi Burundi. Unaona Burundi pia iko. Nchi nyingi ziko hapa. Congo Republic, no, hii ni Congo Republic, hii ni Brazzaville, Congo 243. Congo sasa yenyewe pia ipo. Nchi zote ziko. Ukitafuta nchi yako hapa hautaikosa. Kenya, Kenya tuko na Kenya. Tukishuka vizuri chini huku, Turkey, Tanzania inatakiwa kuwa hapa. Tanzania iko hapa, 255. So zote ziko. Mimi nitajaribu kuweka namba ya Canada. Acha nitumie hiyo namba kwa mfano, nione kama itaweza kuingia. Hapa chini wanasema how did you hear about us? So unatakiwa kuselect uliwasikia kivipi. Ulisikia kuhusu FIFA website, social media, internet, recommended by a friend or a family, local media ama other. So we select chochote ambayo unaona uliwasikia kuhusu. Uliwasikia kuhusu a friend, uliwasikia kuhusu one of your family members, uliwasikia kuhusu internet kimtandao, uliwasikia kuhusu website ya FIFA na mambo kama hayo. Hapa anasema I would like to receive occasional news and a special offer from carefully selected FIFA partners. Unahitaji kupata informations kutoka kwa wale selected FIFA partners. Juu FIFA iko na partners, na hao partners wanaweza kuwa wanatafuta mfanyakazi, wanaweza kuwa wanatafuta kitu fulani, ama wanaweza kuwa na information fulani ambayo inaweza kukusaidia kwa kupata kazi internationally na vitu kama hizo. So unatakiwa kuselect yes kulingana na wewe. Kimimi nitaselect yes niwe napata hizo kusudi niweze kuwa updated, ama ukiona sio ya maana unaachana nayo. Chini wanasema I would like to receive the latest news and announcement about FIFA product and future FIFA events. So ukitaka unaweza kuziselect. Chini wanasema terms and condition. Hiyo sasa ni mandatory. So hizi za juu ni optional. Ukitaka unaweza select, ukitaka unaweza achana nayo. Lakini ukishuka kwa hii ya chini ni mandatory terms and conditions. Anasema I have read content for FIFA processes my personal data for the purpose of described in the FIFA data processing consent descriptions. I have read and understand now FIFA uses personal data. So hiyo ni mandatory, lazima uselect. Hizi mbili za juu ndo nimesema ni optional. Unaweza kuselect kama vile unaweza kuacha, sababu ukiselect utakuwa unatumiwa email kwenye namba yako, kwenye email yako kwa ajili ya hayo. Hapa nasema data processing consent, the destination of the FIFA data protection portal. No. Okay, I have read, agree with the terms of conditions. So ukitaka kusoma unaweza ukasoma, ukiclick itakupeleka kwa website ambazo utasoma, na wale partners wao ambao wako available ni hawa. Kama hii ni Adidas, Coca-Cola, hii ni Huidrin, hii ni kampuni la gari, Aramco sijui ni ya nini, Lenovo mnaijua inatengeneza simu na kompyuta. Hii ni Qatar Airways, hiyo ni agency ya usafiri pamoja na Visa, hizo ambazo ni vitu za bank. Hizo ni zile ambazo unatakiwa kunini. So ukikuja hapa lazima uselect I'm not a robot Kusudi hii create account iweze kuwa activated. Then una click. Ukisha click hapo anasema select, what is that? Oh, country of residence. Pole, siku nilikuwa nimepita hapo. So country of residence, una select country of residence, chagua nchi yako hapa kusudi uweze kuselect. Hayo ndio iko juu ya phone number. Ukisha select alafu unashuka. So huku wana select, wanaweka green sababu ni optional. Hizi zingeko sawa. Ingekuwa hapa kumewekwa red ndio ingekuwa mandatory, but ni optional. Ukiona uko sawa nayo una select, ukiona uko sawa nayo unaachana nayo. But mimi nitakushauri uweze kuselect. Password ndio haikukataa, wanasema sorry, we found issues with some of the submitted data. Please review and try again. Those submitted data that they found issues are like, I think it's only the password. Okay. Make sure password yako ni strong. Zimatch, bado wanasema hazija match. Kwani ni nini hiyo niko nasahau ambayo iko nafanya password haimatch? Okay. Sahii sasa imekubali, wanasema thank you your registration, sorry. Thank you, your registration was successful. So ukitaka kushare na mtu hii post unaweza ukashare, but mimi naenda kwa continue to the dashboard. Okay. Hii ndio dashboard sasa yao. Hapo unakuwa umeingia kwenye akaunti yao. Ukiingia kwenye akaunti yao, kile ambacho unatakiwa kufanya, hii ni akaunti ya volunteer. Ukikuja hapa wanakuambia my ID. Hii ndio ID yako ambao imecreatiwa na namba yako. Hii ndio ID yako sasa. Okay. Hapa anasema bit one of okay, dear King P, to access the FIFA volunteer platforms and to continue with your registration, please verify your email address using the link we sent to you. It may take a few minutes for the email to arrive, so please be patient. Don't receive the email. Didn't receive the email is an option kama hauku receive email. Check your spam or junk folder. Check that your inbox is not full. Ikiwa haujapokea hiyo email, jaribu kuangalia Canada kuna kuanga hiyo junk, but most of the email created in Africa, kama pia yangu ambayo nilicreating huko, sijawahi ona hiyo option ya junk. Mostly naonanga tu hii spam. Spam. Siseme vibaya ikuje kusound kitu kingine. Spam. So kama haujapata hiyo email, unaweza angalia kwa spam yako. Kama kuna junk, unaweza angalia kwa junk folder, na pia uconfirm email yako haijajaa. Acha niende niangalie email yangu nione kama wameshatuma kitu kama hiyo. Okay, email ndio hii ambayo inasema FIFA Community Verification. Nikifungua wanasema bit as one. Dear King P, we access no, dear King P, sorry. To access the FIFA volunteer platforms, please verify your email address by clicking on the link below. So unatakiwa kuja kwa hii link au kwa hapa kwa verify email address una click. Na tafadhali usifanye haya alafu uipe 3 hours ndio ukuje kufanya. Ni vizuri uweze kufanya wakati ambapo umeapply unaenda moja kwa moja. Hapa wanasema FIFA volunteer success. So wamekubali akaunti yangu. Your email address has been verified. Iko sawa. Go back to the dashboard. So narudi kwa dashboard. Nikirudi kwa dashboard tena wanasema dear King P, welcome to the FIFA volunteer community. Complete your volunteer profile at any time to make applying for volunteering opportunities at FIFA tournaments quick and easy. Certain volunteering programs may be available only to host country residents in order to foster local engagement and legacy. If you are eligible to apply and the application process is open, you will be able to do so directly via your dashboard. Volunteer application for the FIFA World Cup 26 are now open. Apply today for a chance to enjoy this once in a lifetime experience. So you can click here to fill your profile, ama unaweza kuja moja kwa moja kwa hapa apply now. Ukikuja kwa apply now, tuipe time ina load. Okay, imeshafungua. Ikifungua wanasema process za kuapply ni nini? Select host city, application form, online assessment, volunteer team, tryouts, role offer, shifts, training, accommodation and uniform, and tournament time, post tournament. So hizo ni steps ambazo unatakiwa kufata na kuweza kuapply. Hapa chini wanasema, "Hi King P, we've officially joined the FIFA World Cup 2026 tournament page. This is your chance to be part of the beautiful games biggest stage, I mean." Okay, tuende step 1. Tusha select the host. Nisha select country, I think. Host city. Acha ni click hapa. Okay. Host city. Unatakiwa kuselect host city. So city ambazo ziko available. Unajua mimi naongelea kuhusu Canada, lakini city ziko nyingi ambazo ziko available. Kuna hapa Canada, Toronto ambayo iko available, Vancouver. Sasa ni wewe kuchagua, unataka Vancouver, unataka Toronto. La kufata ni Mexico. Unaweza ukachagua Mexico, unaweza ukachagua Dallas. Hii ni no, sio Dallas. Hii ni Guadalajara. Sijui iko ndani ya country gani. Mexico City, I think hizo ni za ya hizo ni kama ni za Mexico, sijui. Monterrey pamoja na United States. Kuna Atlanta, Boston, Dallas pamoja na Houston. So hizo ni sehemu ambazo ziko available kwa wewe kuweza kuapply na kupata nafasi ya kukuja kuvolunteer kwa World Cup 2026. Either utachagua Canada, either utachagua America, either utachagua Mexico, zile ni sehemu ambazo ziko available. So hii video tayari imeshakuwa kubwa, na huwa sipendi kufanya kitu kubwa zaidi kwa kupendelea na kuhakikisha kwamba kila mmoja ameelewa na amejua kile ambacho kinaendelea. Kwa hiyo hii nitaiachia hapa, lakini nitakuja na part 2 ya video hii kwa ajili ya kuhakikisha kila mmoja amepata nafasi ya kuweza kuapply. So kama utaendelea kutoka hapo mwenyewe ni vizuri, na kama utangojea the part 2 ya video hii ambao haitachukua muda kuweza kuwa hewani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila mmoja ameweza kuelewa na kufanya application hii ya ndoto ya kuweza kukuja Canada kwa ajili ya kuweza kuvolunteer kwenye World Cup 2026, basi itakuwa ni vizuri sana. Na kama wewe ni mpya kwenye channel hii, kumbuka kusubscribe na uendelee kufuatana na KHP Canada kwa ajili ya kuweza kusaidika kwa mengi sana, especially kwa wale ambao wanataka kuja Canada kwa ajili ya kufanya kazi. Thank you. See you on the next part of this video.